Chuo cha Diplomasia cha Tanzania, ni mwanafunzi pale wa postgraduate katika mahusiano ya kimataifa na diplomasia, lakini mwanafunzi wa shahada ya tatu au PhD katika chuo cha urafiki Urusi, Patrice Lumumba University kilikopo mjini Moscow nchini Urusi. Kwa sasa naishi jijini Dar es Salaam, ni mzaliwa wa Zanzibar. Leo tumefanya mchakato wa kurudisha fomu. Tumerudisha fomu jana, leo tumeangaliwa wanachama wetu na vile vile tumeangaliwa uraia wetu. Unaweza kuona kwamba Chama cha Mapinduzi ambao ndicho chama changu tuna hazina kubwa sana katika chama. Vijana wengi wamejitokeza, na katika vijana hawa waliojitokeza wanatakiwa wajumbe 9 ambao wakaenda kuliwakilisha Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa mimi nikipata nafasi hiyo, na naamini kwamba nina uwezo na nina sifa hizo kutokana na elimu yangu, uwezo wangu na vile vile wanachama katika Chama cha Mapinduzi. Nikifanikiwa kuingia katika bunge hili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ninaweza kushawishi mambo yafuatayo. Yako mengi lakini nitayataja machache. Kwa mfano, swala zima la amani na usalama, peace and security, ni swala muhimu sana katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Sisi Tanzania tuna wanachama wenzetu ambao member state hawa watano, lakini bado hatuko salama vile kikamilifu, kwa sababu tuna nchi ambazo zipo zina mazingira mabaya ya kisiasa. Kwa mfano Burundi, tuna nchi kama vile vile Sudani ya Kusini, lakini nchi ambazo zinatuzunguka pale pale karibu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi kama vile Afrika ya Kati. Kwa hiyo tunataka tuwe tuna joint venture ya kuweza kuimarisha usalama hapa, ili sisi mambo yetu yaweze kwenda. Bila usalama na amani hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa mfano Sudani Kusini sasa hivi nakaa watu wanaanza tena kupigana, lakini sisi tukiwa na jeshi letu, tukiwa na mikakati yetu ya kuweza kuimarisha usalama kule Sudani Kusini, kuna njia mbalimbali zinaweza kutumika. Kwa mfano, unaweza kutumia njia za joint venture, demilitarization, unaweza kutumia njia za kidiplomasia, mediation, kuhakikisha kwamba kule Sudani Kusini, nchini Burundi, hata kule Kongo tukiwasaidia tunaweza kupata amani ili mambo yetu yaweze kwenda. Kwa mfano Sudani Kusini sisi tunaweza tukaitumia Tanzania kuweza kuimarisha